Sky TV.
Ramadan, Ramadan, ya Habib, Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Love is everywhere, so much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside of me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib, Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina wa rasulina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Watazamaji wangu wa Sky TV, karibuni sana katika kipindi chetu hiki ambacho ni adhim, katika kipindi cha Ummatul Islam. Awali yoyote tutumia nafasi hii ya kumshukuru Mola aliyotujalia leo hii kuweza kufika masiku haya ambayo ni masiku matakatifu, lakini kuweza kutupa nguvu ya kuweza kukamilisha mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, mwezi uliokuwa bora kabisa, mwezi wa neema, mwezi wa ibada. Ni mwezi uliokuwa na kheri na baraka ambazo ni nyingi sana. Kwa hiyo tutumia nafasi, Mungu katupa afya mpaka tumefikisha leo, na leo ni siku yetu ya mwisho kabisa ya Aljumaa. Aljumaa hii ya leo yetu ni ya mwisho, lakini na siku yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni siku ya mwisho kabisa. Siku hii ya leo ni vizuri tukakumbushana na tukahusiana elimu ambayo tuliipata ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Tumepata elimu nyingi sana, na kama ilivyo kwamba Ramadhani ni chuo, Ramadhani ni darasa, Ramadhani ni mwalimu ambaye aliotufundisha mambo mengi sana. Sasa elimu hii tuliipata ndani ya Ramadhani, tunatakiwa sisi tuitumie baada ya Ramadhani kumalizika. Na ili kujua kwamba wewe umefaulu mtihani, ni baada ya Ramadhani kumalizika ndio utaona kwamba yale matendo uliokuwa nayo ukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, utaendelea nayo ama utayaacha? Kama unaona Ramadhani imemalizika bado unaendelea na nidhamu na utaratibu na elimu uliyoipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mshukuru Mungu kwamba wewe ni katika watu ambao waliofaulu. Lakini ukiona Ramadhani imemalizika, ulikuwa na mambo yako mabaya, ulikuwa na tabia zako mbaya, ulikuwa na mazingira si salama, na umerudi kule kule, ujue wewe Ramadhani kwako haikukunufaisha. Na ndio Ramadhani kwamba Nabii wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia raghima anfu rajulin, Nabii anatuambia kwamba Amepata hasara ama ipate hasara pua ya mtu ambaye Ramadhani imemkuta, Ramadhani ikamalizika na wala asisamehewe dhambi zake. Maneno haya aliyokuwa anayaomba ni Jibril alayhi salam. Jibril siku moja wakati mtume anapanda katika daraja, mtume alisikika akipokelea amina, amina, amina. Na hata baadaye alipoulizwa, bwana, ulipokuwa unapanda ile daraja ya mimbari ulikuwa unapokelea amina, amina ya Rasulullah? Mtume akasema ni kweli, Jibril alinijilia akaniambia kwamba apate hasara mtu yeyote yule ambaye aliokuta wazee wake, wazazi wake wamefikia umri wa utu uzima, lakini wala wale wazazi wasimuingize peponi, mtu huyo Mwenyezi Mungu amweke mbali na rehema zake. Jibril anamwambia Mtume sema amina. Mtume anapokelea amina. Yani yeyote yule ambaye atajaliwa akaukuta wazee wake, wazazi wake wamefikia umri ya utu uzee, yani umri wa kutaka msaada sasa kwake, wala huyu bwana asifanye mazingira, asifanye mambo yanayompelekea kuweza kusamehewa dhambi kwa sababu ya huruma, kuwahurumia wazazi, mpaka wazazi wakaondoka wala hawajaona wema wowote kwa huyu mtoto wao. Mwenyezi Mungu amweke mbali na rehema zake. Wakati nabii anasubiri, baadaye Jibril anamwambia sema amina. Jibril akasema, mtume akasema amin. Lakini mara ya pili aliposikika anasema amina mara ya pili, alisema kwamba Jibril aliniambia yeyote yule ambaye Ramadhani itakayofika na Ramadhani ikamalizika wala asisamehewe dhambi zake, Mungu amweke mbali na rehema zake. Akamkumbusha sema amina, mtume akasema amin. Yani hii ni dua iliyoomba na Jibril na mpokeaji ni nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba yeyote aliyokutwa na Ramadhani, Ramadhani ikamalizika wala asisamehewe dhambi. Ni kwa nini? Ndani ya Ramadhani kulikuwa na chansi kubwa, kulikuwa na fursa kubwa sana. Ilikuwa mtu ikifikia mahala, angalia fursa tuliokuwa nayo. Mtu ilikuwa akifanya jambo moja, akijikurubisha kwa jambo la suna, linalinganishwa na jambo la faradhi la masiku mengine. Mtu akifanya jambo la faradhi analinganishwa ametekeleza faradhi 70 ya mwezi mingine. Kwa hiyo ni mwezi uliokuwa na chansi, mwezi uliokuwa na kheri na baraka nyingi sana. Na ndio kwamba utaona ndio tukaambiwa kwamba lau ya'lam ummati ma fi Ramadhan, lau umma wangu wangejua mambo na faida zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi wangetamani mwaka mzima uwe ni Ramadhani. Wallahi tungetamani mwaka mzima uwe ni mwaka wa Ramadhani, yani yote masiku yote yawe ni Ramadhani kwa sababu ya kheri na baraka. Lakini Ramadhani ni ayama maadudati, ni masiku yanayohesabika, ni masiku machache sana, na kweli yamemalizika. Angalia leo tunakamilisha somu ambayo ni somu 30, ambapo nabii alisema ikifikia mwezi 9 20 hamjauona mwezi, basi kamilisheni masiku 30, na leo ndio siku ya 30. Kwa hiyo chance ndugu zangu zilizo ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, kuna fursa, kulikuwa na fursa nyingi, lakini leo tunanufaika na elimu tulioipata. Ramadhani imetuachia elimu, Ramadhani imetuachia mafunzo, Ramadhani imetuachia mambo mengi sana. Na hata kwamba ili tujue kwamba sisi tumefaulu kiasi gani, kama tulivyosema ni baada sasa Ramadhani imemalizika, je, tutaendelea kuwa na nidhamu tuliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani au tutaiacha? Alipofariki nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala ali, mabana wengi sana waliuacha Uislamu, wakahacha wakaritadi kwa sababu ya kuona kwamba Muhammad kishakufa. Hiyo likawapelekea masahaba wengi, na baadaye alipokuja Abubakar akawaambia kwamba man kana yaabudu Muhammada fa inna Muhammada qad mata wa man kana yaabudu Allah fa inna Allaha hayyun baqin. Yeyote yule aliyokuwa na maabudu mwenye Muhammad, Muhammad ameshakufa, lakini yeyote aliyokuwa na maabudu Allah ajue kwamba Mwenyezi Mungu yupo hai na hawezi kufa. Kwa hiyo Mungu ndiye anapaswa kuabudiwa, lakini sio watu waliokuwa wanafanya ibada kwa sababu ya Muhammad. Lakini vile vile tunaambia man kana yaabudu Ramadhana, yeyote yule aliyokuwa na iabudu Ramadhani hii, fa inna Ramadhana qad dhahaba, Ramadhani imeshaondoka. Wa man kana yaabudu Allah fa inna Allaha hayyun baqi, yeyote aliyokuwa na maabudu Mwenyezi Mungu, Mola yupo hai na Mola siku zote anabaki, Mola hawezi kuondoka. Kwa hiyo tunawahusia kwamba ndugu zangu watazamaji, kwamba yale mafundisho yote tuliyopata ndani ya Ramadhani tunatakiwa tuyatumie baada ya Ramadhani kumalizika, ndio tutaonekana kwamba sisi tulifaulu ndani ya mfungo wetu mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ilitufundisha kwamba sisi tukawa na huruma, kwa sababu Ramadhani ni shahrul muwasati. Ilikuwa Ramadhani ni mwezi wa kusaidiana. Kwa hiyo watu walikuwa wanasaidiana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu walikuwa wanahurumiana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilikuwa mtu hakubali kwamba kuona yeye anafuturu na mwenzake jirani ana njaa. Ilikuwa mtu akililiwa na mwenzake kwamba bwana sina futari, mtu alikuwa na huruma, anatafuta chochote ama chake kidogo kile, yupo tayari wagawane ili ahakikisha kwamba na mwenzangu anapata iftari. Kwa hiyo Ramadhani imetufundisha kwamba sisi tuwe na mazingira ya kuweza kusaidiana, lakini ya kuweza kuhurumiana. Huruma ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ikiwa Ramadhani itamalizika, ikiwa sisi hatuna huruma wala ule utamaduni, elimu tulioipata ya kusaidiana, ikawa sisi hatuna, sasa hatusaidiani, watu kwamba wanafikia mahala kuona huyu hana, kwa nini hana? Inawezekana hana akili kama walivyokuwa watu wa mwanzo, wakiona kwamba ambaye aliyopata ndio ana akili na yule aliyokosa ana akili. Watu wakifikia mazingira hayo, basi wajua kwamba Ramadhani haijawaathiri jambo lolote. Ili tuone tulifaulu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni tuone baada ya Ramadhani kumalizika zile huruma tulizokuwa nazo bado tunazo na zinaendelea hata baada ya Ramadhani kuondoka. Lakini Ramadhani ilitufundisha kwamba tuwe na subira. Ramadhani ilitufundisha kwamba sisi tuwe na subira, na hakuna jambo kubwa na jambo zito kama jambo la subira. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wasabru thawabuhu aljanna, na subira malipo yake ni pepo. Malipo ya kusubiri ni pepo. Kama utaweza kusubiri, basi ujue malipo yake ni pepo. Na subira ina vigawanyo vitatu. Kwanza, asubra ala taa, ni mtu asubiri kudumu katika ibada, mtu asubiri adumu katika ibada. Na ndio mwezi wa Ramadhani wote tumeona namna jamii ilivyokuwa na mabadiliko makubwa, watu walivyokuwa wanadumu katika ibada, watu walikidumu kuswali swala za faradhi msikitini, watu walikuwa wanadumu na ibada yao ya kufunga, watu walidumu na ibada mbalimbali, watu walidumu na ibada ya kukaa itikafu, watu walidumu na ibada ya kusoma Qur'ani, watu walifanya ibadati mbalimbali. Kwa hiyo subira ya kwanza ni asabru ad-dawam, ni kusubiri kudumu juu ya ibada ambayo mtu anayoifanya. Lakini la pili ni kusubiri kujiepusha na maasiya. Subira ya pili ni mtu anatakiwa asubiri ajiepushe na maasiya, matamanio, mtu kuacha nafsi. Wakati mwingine inatamani, nafsi inataka, lakini mtu aiambia nafsi yake hapana, hapana, hili sio lako, hili sio halali kwangu mimi, hili jambo kwangu mimi ni haramu. Na ndio Allah akatuambia kwamba fa amma man, Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba yeyote yule ambaye fa amma man, atakaiepusha nafsi yake na matamanio, wa amma man tagha wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, yeyote atakayemtii Allah nafsi yake akaiepusha na maasiya, basi ajua kwamba makazi yake yatakuwa ni peponi. Nafsi ni hatari sana. Hakuna kiumbe ambacho kilichokuwa na matatizo kama mazingira ya nafsi. Utaona leo nafsi ndiyo leo tumeletea ibada ya funga. Baada ya mwanzo Mungu aliuliza nafsi, wewe ni nani? Nafsi ikasema wewe ni wewe na mimi ni mimi. Mwenyezi Mungu akaiadhibu. Hata alipomaliza kuiadhibu Aliuliza, lakini bado nafsi ilikuwa na ukatili na ujeuri, lakini akaiadhibu adhabu mbalimbali mpaka alipoiadhibu kwa adhabu ya njaa. Nafsi ilikiri, ilisema mimi ni mja wako na wewe ni Mungu wangu. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kumbe nafsi adhabu yake kubwa ni njaa, na ndio maana Mwenyezi Mungu katuletea ibada ya funga ili tuweze kuzirekebisha nafsi zetu, ili tuweze kuzikontrol nafsi zetu, kuziweka katika mazingira yaliyokuwa salama. An-nafsi katufli, moja anatuambia kwamba nafsi ni kama vile mtoto mdogo. Intuhmiluhu, ukimwacha mtoto mdogo, shabba ala hubbi ridha, atakuwa mkubwa na hali ya kuwa anapenda kunyonya. Nafsi ni kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo muendekeze, atafikisha miaka 2, miaka 3, miaka 4, mpaka miaka 5, anapenda tu kule kunyonya. Wa in taftumuhu yanfatumi, ukimkataza huyu mtoto mdogo atakatazika, ukimwachisha anaacha. Kwa hiyo nafsi ukiiachisha inakubali, lakini siku zote nafsi inapenda hiki, inapenda hiki. Kwa hiyo subira ya pili ni mtu kusubiri kuyaacha maasiya. Kwa hiyo mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani imetufundisha tuwe na mazingira ya kuweza kuwa na subira. Na ndiyo taban tunaishi katika jamii. Unapoishi kwenye jamii mbalimbali, unakutana na watu mbalimbali, watu walioleleka mazingira tofauti, watu waliopata mafunzo tofauti, watu waliokuwa na mifumo na mitazamo tofauti. Ili uweze kuishi na jamii, ili uweze kuendana na ile jamii ambayo uliokuwa nayo, lazima uwe na utamaduni wa kuweza kuwa na subira. Unapokuwa na subira wewe tayari utakuwa wewe una uwezo wa kuishi mahala pa aina yoyote. Upo tayari maanake kuvumilia, upo tayari kusubiri, upo tayari hata mtu akakutukana, lakini utafikia mahala. Siku moja nabii wetu akiwa na Saidina Abubakar, siku moja amefikia mahala akakuta kwamba akamkuta Abubakar moja katika mawadui anamtukana sana. Abubakar anatukana, anatukana, na yeye kanyamaza, harudishi, katukana. Nabii alipofika pale akawa anafurahi sana, akawa anafurahi sana alipomwona Abubakar anatukana na yeye kanyamaza. Baadaye zilipomshinda Abubakar, ule ubinadamu ulipompata Abubakar, naye alirudisha naye. Nabii akakasirika, faraa fi wajhi Abubakar akaona katika uso wa bwana mtume uso umebadilika kuwa makundu. Ndivyo alivyokuwa mtume anapobadilika, anapochukia jambo. Abubakar akamwambia, Rasulullah, wewe nilipokuwa natukanwa ulikuwa unafurahi, na mimi nimerudisha unakasirika, kulikoni? Nabii akamwambia, pale ambapo ulipokuwa wewe unatukanwa nilikuwa naona malaika wa Allah wanaandika, malaika wa Allah wanakuandikia mema, na hata uliporudisha wewe tayari nikaona malaika wa Allah wameacha kukuandikia mema yale ambayo ulikuwa wanakuandikia. Nikachukia sana kwamba kwa nini wewe usingejizuilia, kwa nini usingekuwa na subira ili uweze kupata malipo yote haya. Kwa hiyo Ramadhani imetufundisha lazima tuwe na subira. Unapokuwa na mifumo mbalimbali, unapokuwa hata na familia yako, ukiwa na familia yako lazima uwe na mazingira. Hata Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba waamuru ahlaka bisala wastabir, iamrishe familia yako iswali, lakini uwe na subira. Wakati mwingine unaweza ukapata maudhi kwa sababu ya kula kuwaamrisha, unaweza ukajibiwa vingine. Kwa hiyo subira ni mfumo ambao ni mkubwa sana, na ndio tukaambiwa kwamba nusu ya dini ya mwanadamu au ya Muislamu ipo katika subira. Kwa hiyo unapokuwa wewe una ibada hii ya subira, ujue una nusu nzima ya dini. Hakuna jambo kubwa kama jambo la subira. Lakini la tatu ni mtu kusubiri juu ya mabalaa na mitihani ambayo aliyoipata. Mtu amepata misukosuko, mtu amepata mabalaa mbalimbali, aambie kwamba huyu lazima uwe na subira. Subira, usubiri kwa mitihani, usubiri kwa maradhi uliyopata, usubiri kwa dhuluma uliyodhulumiwa, usubiri kwa machukivu yoyote yale. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wala nabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirina alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah anasema kwamba wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi, tukupeni majaribu ya kitu chochote kile kutokana na hofu, woga. Tutawaletea woga wa aina mbalimbali, tutawaletea woga ile mtu anaogopa. Leo kama tunavyoona kuna maradhi mbalimbali, kuna vitu vibaya mbalimbali, ni mitihani Mwenyezi Mungu. Waljui, na njaa, mtu atapata njaa, mtu ataishiwa na chakula, mtu atapata misukosuko mbalimbali kwa sababu ya uchumi wake umeshuka. Wal anfusi, na nafsi, mtu ataifiwa na mtu wake wa karibu, mtu ataifiwa na familia yake, ataifiwa na kiongozi wake. Lazima awe na subira. Mwisho Allah akasema wabashiri sabirina, wape habari njema wale wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, ni wale ambao wanapopatwa na msiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, wanasema kwamba sisi ni Mwenyezi Mungu na sisi tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo subira si kuifiwa tu ndio msiba. Msiba ni jambo lolote linalompa mtu mitihani. Mfano kama vile leo nafikia mahala mtu anatembea akajikwaa, ni mtihani, uwe na subira. Unafikia mahala ulikuwa na kitu chako kikapotea, lazima uwe na subira. Siku moja nabii akiwa na masahaba, ilifikia mahala usiku taa ikawa mazima pap, nabii akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masahaba akamwambia Rasulullah, hata huu ni msiba? Mtume akamwambia kila ambacho kinachompa machungu mtu moyoni, kinachompa maudhi, huwa ni msiba. Kwa hiyo ili tufaulu na subira ni inda sadamati alula, ni mtu anapopata ule mgongo wa kwanza, tatizo la kwanza pop, alafu uwe na subira. Subira si mpaka uhangaike ufanyeje, baadaye usema acha tu nisubiri, baada ya kukwama na kuhangaika sana. Hiyo sio subira. Subira ni unapopata mgongo wa kwanza, tatizo la mwanzo, useme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo Ramadhani yetu hii imetufundisha mazingira mazima ya kuwa na subira. Kwa hiyo hata Ramadhani inapomalizika, subira tulioisoma ndani ya mwezi mtukufu, ilikuwa Ramadhani mtu akitukanwa, Mtume alituambia kwamba akiwa mmoja wenu amefunga kisha mwenzake akamtukana, falyaqul inni saim, inni saim, inni saim. Mtume alisema kwamba amwambie bana, tafadhali mimi nimefunga, tafadhali mimi nimefunga, tafadhali mimi nimefunga. Kwa ndani ya Ramadhani tulikuwa na ustahimilivu mkubwa, tukisubiri hata tukitukana, tukisubiri changamoto mbalimbali, tukisubiri kudumu na ibada, tukisubiri mabalaa mbalimbali. Kwa hiyo lazima Ramadhani imetufundisha subira. Baada ya Ramadhani kumalizika, lazima somo tulilopata la subira tuendelee kulifanyia kazi. Lakini vile vile Ramadhani imetufundisha katika elimu ambayo Ramadhani iliyotufundisha ni kufanyiana wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah, maana taka katika yale ambayo Mungu aliyokupa itafuta akhira kwa neema zile. Lakini wala tansa nasibaka min dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya wema kama Allah alivyokufanyia wema. Allah anatuambia fanya wema. Kwa hiyo katika masomo mazima ya Ramadhani, Ramadhani ilitufundisha tufanyiane wema. Baada ya kuhurumiana, lakini tufanyiane wema. Mfanyie mwenzako wema kama namna ambavyo unavyopenda wewe ufanyiwe wema. Hakuna jamii, hakuna mtu ambaye hapendi kufanyiwa wema. Ndio Allah anatuambia wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, nafanya wema kama namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wema. Mwenyezi Mungu katufanyia wema mkubwa, wallahi, la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu katufanyia wema wa kutupa mali, wa kutupa akili, wa kutupa macho, wa kutupa masikio, wa kutupa neema ambazo ni nyingi. Tuna hema bila kulipia hizi pumzi. Kwa wema wote Mungu aliyotufanyia, Mungu anatuambia na sisi sasa wa ahsin, na wewe fanya wema kama namna Mola alivyokufanyia wema. Lakini wala tabghi alfasada fil ardi, wala usifanye uharibifu katika ardhi. Kwa hiyo katika mafundisho tuliyopata ndani ya Ramadhani ni kuwa tusifanye uharibifu katika ardhi, Tusilete umwagaji wa damu wa aina yoyote, tusifanye dhulma yoyote katika ardhi hii. Ndiyo mafundisho makubwa tuliyopata ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Inna Allaha la yuhibbu, Mwenyezi Mungu hawapendi almufsidina, wala ambao ni waharibifu. Hakuna jambo kubwa kama jambo, ndugu zangu, la kuto kuleta uharibifu katika ardhi. Maanake kinyume chake tunatakiwa kwamba tulete amani. Ramadhani yetu hii imetufundisha amani, na leo naona namna ambavyo miji ilivyokuwa na amani, mitaa ilivyokuwa na amani, kaya zilivyokuwa na amani, familia zilivyokuwa na amani, lakini ukoo namna ambavyo zilizokuwa na amani, mpaka imefikia mahala ndani ya Ramadhani ukisikia uharibifu mpaka mwenyewe unashangaa, he, ndani ya Ramadhani mtu anafanya hivyo. Kwa hiyo katika elimu ambayo tuliojifundisha ndani ya Ramadhani, Ramadhani imetufundisha tudumishe amani. Leo amani ndio jambo lolote, na amani ni tunu kubwa sana hii. Amani ikikosekana mahala popote, huwezi kuleta athari ya aina yoyote. Tofauti leo na watu ambao wanasema haki kwanza alafu amani ya pili. Hii haki utaidai vipi? Utaipataje haki yako wakati amani haipo? Sote tunafahamu kile kilichotokea tarehe 29. Tarehe 29 yale amani ilipoondoka kwa muda yule, tuliona namna ambavyo jamii ilivyokuwa na ilivyoshughulishwa. Hakuna mtu aliyokuwa anaweza kutembea barabarani, hakuna mtu aliyokuwa anaweza kwenda hata kwa jirani, hakuna mtu aliyokuwa anaweza kwenda hata katika nyumba za ibada. Wote tulibakia nyumbani. Sasa unaposema udai amani, utaidaia wapi amani? Haki? Haki utaidai wapi wakati amani haipo? Jambo la kwanza ni jambo la amani, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Qadr kwamba inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah ananadi salamun salamun, wala malaika wanaposhuka ule usiku wa Lailatul Qadri wakiwa nanadi salamun salamun, kwamba amani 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 amani. Amani ndio jambo la kwanza, na ndio Ramadhani imetufundisha katika masomo tuliyojifundisha ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, tumejifundisha somo la amani. Kwa hiyo unapofikia mahala baada ya Ramadhani kumalizika, ikiwa wewe utavunja amani, ujue wewe bado hukufaulu, wewe umefeli. Lazima tuenzi vile ambavyo tulivyovipata ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo masomo tuliyopata, tumepata mafundisho mengi sana. Ni baada sasa ya Ramadhani kumalizika yale masomo sasa ndio tuone nani alifaulu ndani ya Ramadhani na nani alifeli ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, katika mambo ambayo tunayotakiwa tufahamu kwamba leo ni siku yetu ya mwisho, lakini leo jua linapozama unaingia tayari usiku wa Shawwal. Jua likishazama Ramadhani haipo tena, inakuwa ni mwezi mtukufu, mwezi mtukufu umemalizika, umeingia mwezi wa Shawwal. Shawwali tunatakiwa kwamba tutoe zakatul fitr, lakini inafaa kuitanguliza zaka ya fitri hata kabla jua halijazama, ila uliokuwa bora kama wewe una nafasi utapata wepesi, subiri jua likizama ndio utoe zakatul fitri. Na zaka ya fitri inatolewa kabla ya watu hawajaenda kuswali, na ndio Nabii sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba sadaka, zaka hii inayotolewa kabla ya kwenda kuswali ni zakatun makbula, ni zaka ambayo inayokubaliwa. Lakini ukitoa baada ya swala, hiyo ni sadaka kama sadaka zingine, bado hujatekeleza wewe ibada ya kuweza kutoa zakatul fitri. Fitri inatolewa ni pale ambapo ima kabla ya Ramadhani, yani lakini kabla jua, kabla watu hawajaenda kuswali. Ukiweza baada ya jua kuzama ndio utoe, ni vizuri, lakini unaweza ukatanguliza leo ama jana ama juzi. Kuna watu mpaka leo wametoa zakatul fitri. Zaka ya fitri huwa inamtoharisha mtu kutokana na machangamoto zile alizozipata, ule ubinadamu wake uliompitia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati mwingine alifikia mahala akaangalia visivyofaa, tuliambiwa tufunge macho yetu, lakini bahati mbaya huyu alipitiwa Bahati mbaya alisikiliza mambo ambayo hayafai, bahati mbaya alisema, aliponyoka akasema maneno ambayo hayafai, bahati mbaya kuna kitendo alichotenda ambacho hakifai. Hii zakatul fitri ndio zaka inaenda kukamilisha yale makosa yetu tuliokuwa ndani kabla tuliokuwa tunafanya ndani ya Ramadhani, ama ule ubinadamu wetu. Ule ubinadamu wetu tuliokuwa ndani ya Ramadhani ndio zakatul fitri inaenda inakamilisha yale mapungufu yote. Kwa zakatul fitri, lakini ni zaka ambayo sababu ya pili tunaitoa kwa sababu Mtume anasema ni watoshelezeni hao maskini, watoshelezeni maskini ili wasianze kuzunguka na kutaka nini? Na kutaka riziki. Tunapotoa zakatul fitri tunawasaidia wale ambao hawakupata cha kuweza kutoa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hutolewa mtu, huwezi kutoka hapa ukapeleka fitri mahala pengine, toa katika mahala unapoishi. Fitri inatolewa mahala unapoishi wewe. Huwezi ukawa unaishi wewe hapa Dodoma ukatoa fitri Kondoa, ukatoa fitri Dar es Salaam. Fitri inatolewa pale mtu ambapo anapoishi. Na ili uone umuhimu wa fitri, fitri hata mtu huwezi kusema mimi sina, kwa sababu kila mtu anatakiwa atoe kilo 2.5. Kilo 2.5 ni kile chakula ambacho watu wanachotumia mahala pale. Kama watu wanakula mahindi, kama watu wanakula mchele, na kama mazingira yetu hapa watu aghalabu wanatumia haswa ile siku wanatumia mchele. Kwa hiyo lazima utoe mchele ambao utoe kilo 2.5. Na kama angalia kwamba ilivyoambiwa, ikiwa mtu itafikia mahala hana, anaambiwa mtu huyu auze hata nguo zake, abakishe zile za kumsaidia tu za kuvaa moja na nyingine ya kubadilisha. Lakini uweze kuwa una nguo 3, 4, 5, 6 alafu unasema sina zakatul fitr. Uza baadhi ya nguo zako ili upate hela ya kuweza kutoa zakatul fitr. Uza baadhi ya vitu vyako ulivyokuwa navyo ili uweze kuweza kupata kitu cha kutoa zakatul fitr. Kwa sababu hii saumu zetu tulizozifunga zinaenda kutunikwa pale mbinguni. Kwa hiyo kitu kitakachopandisha saumu zetu ni ile zakatul fitr. Zaka ya fitr ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu sana. Kila Muislamu lazima aone umuhimu wa zakatul fitri. Lakini wakati mwingine wengine huitwa ni zakatul badan, kwamba ni zaka ya mwili, kwamba mwili wako kwa mwaka mzima ndio unatolewa zaka mara moja. Kwa mwaka mzima mwili wako ndio unaotolewa zaka mara moja, huitwa ni zakatul badan, maana huitwa ni zaka ya mwili. Kwa hiyo zaka hii ni muhimu sana ndugu zangu, na haswa kwanza ni kuwasaidia maskini, lakini ni safisho la kusafisha ule ubinadamu wetu tuliokuwa nao ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Na inshallah mpaka hapa tupate kwanza matangazo, baada ya matangazo ndio tuweze kuendelea.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV.
Ramadan, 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 ya Ramadan, Alhamdulillah, Alhamdulillah, umenipa pumzi leo tena. Wallahi furaha, wallahi furaha, nipo tayari mvuvi kuvua neema. Ya Rabbi, nafsi yangu, roho yangu ijaze imani, nilindie funga yangu, ibada yangu na mingi mitihani. Mwezi ulomwema huja kwetu waumini, funga ni mara nasiha kwetu mwilini, ni vyema kutolala kumi la mwisho, kesha msikitini, upate na maufira kwa Mola Manani. Nilinde imani Mola, imani Mola, imani, funga yangu iwe salama. Nilinde imani Mola, imani Mola, imani, funga yangu iwe salama. Ramadan, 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 ya Ramadan, ya.
Naam. Niwakaribisha sana watazamaji wangu katika mwendelezo wa kipindi chetu, ambapo leo tupo katika siku yetu ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tuwashukuru sana watazamaji wetu wa Sky TV katika kipindi hiki cha Ummatul Islam. Kama tulivyosema kwamba leo hii ni siku yetu ya mwisho katika mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, lakini aljumaa yetu ya mwisho ni siku ya mwisho na aljumaa ya mwisho. Na bahati mwezi Ramadhani hii tumepata aljumaa tano, ambapo hatujawahi kupata miaka mingine, lakini aljumaa hii tumepata mwaka huu tumepata aljumaa tano zikiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sasa hivi tumezungumzia mambo mengi sana, isipokuwa tulikuwa sasa hivi katika zakatul fitr. Tukasema umuhimu wa zaka ya fitr ni muhimu sana na ni lazima zakatul fitr. Na tofauti na watu ambapo leo wanaona zakatul fitr kama kitu cha kawaida, lakini ni jambo la lazima kwa kila Muislamu aweze kuhakikisha anaitolea nafsi yake yeye mwenyewe, lakini anaotolea wale ambao wanaomlazimu. Upo wewe pale nyumbani, zakatul fitr una maanake una familia, una wewe utaitolea zaka yako mwenyewe, lakini zako ya mke wako lazima utoe, hata kama mke wako ana mali, lakini anayetakiwa kumtolea ni wewe. Lakini watoto wote lazima uwatolee wewe, hata kama watoto ni wadogo, wasio wadogo wale. Na hata unaambiwa mtoto aliozaliwa kabla kidogo, aliozaliwa leo kabla ya kuzaliwa kesho, au baada ya jua halijazama, kabla kidogo akizaliwa, lazima na huyu atolewe zakatul fitr. Kwa hiyo zaka ya fitr ni lazima kwa kila Muislamu, na ndio utaona kwamba kama tulivyosema, mtu akiwa na hana cha kutoa, lakini ana nguo 3, 4, 5, 6 na kuendelea, sheria inamtaka mtu huyu auze baadhi ya nguo zake ili aweze kutoa zakatul fitr, ila abakishe nguo mbili tu basi. Zaka ya fitr ni ziada ya kila chakula ambacho chakula siku ile ya Idi na usiku wake, lakini kile kinachozidi lazima utoe zakatul fitri. Na fitri kinachotolewa ni swa'i min tamri wa swa'in. Mtume alisema ni pishi ya ngano, pishi wakati mwingine ya tende, pishi ni kilo 2.5 ndizo ambazo mtu anatakiwa atoe zakatul fitri. Lakini hutolewa fitri kulingana na watu mazingira yao, kwamba watu wa mazingira yale huwa wanakula nini, wanakula chakula gani. Kama desturi yetu hapa ni kula mchele, basi lazima tutoe kilo 2 za mchele. Na ndio ulama wengine wakajauzisha kwamba fitri inafaa kutoa hata zakatul fitri inafaa mtu akatoa hata kiwango, badala kutoa kama Imamu Abu Hanifa anatuambia faa kutoa kiwango, kwa sababu mtu anapokuwa na chakula, maanake wote tukitoa chakula, nani atawapa hao maskini yani kitu utoezi? Watapata wapi mboga? Watapata wapi mafuta? Watapata wapi kuni za kupikia huo mchele? Watapata wapi? Kwa hiyo Alimamu Abu Hanifa akasema kwamba inafaa kutoa nafaka zile, lakini inafaa kutoa na kiwango, kwamba leo kilo 2.5, mfano kilo moja inauzwa 3000. Kwa hiyo kilo 2.5 ni kama vile 7500. Kwa hiyo kila mtu atoe 7500 kama kilo moja inauzwa 3000. Kwa hiyo utakuta kama kilo 2 na 6000. Kwa hiyo kilo 2.5 ni kama shilingi 7500. Hii ndio desturi kila mtu aweze kutoa. Kwa hiyo hao wakitoa nafaka, hao wakatoa pesa, tayari maskini huyu atapata kuni, atapata maji, atapata hata mboga pale, tofauti na namna ambavyo wote tukisema kwamba wote tunatakiwa tutoe nafaka, bado hatutamsaidia huyu maskini. Lakini zakatul fitr inatolewa kabla ya swala, sio baada ya watu wakisha swali. Na ndio Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man addaha qabla salati fahiya zakatu maqbula wa man addaha ba'da sala fahiya sadaqatun min as-sadaqati. Yeyote atakayetekeleza kabla ya swala, watu hawajaswali swala ya Idi, mahala pake pale. Usione kwamba watu wameswali Dar es Salaam wamemaliza Idi mahala ambapo yupo pale, fahiya zakatu maqbula, hiyo ni zaka ambayo hukubaliwa. Lakini waman adaha ba'da sala, Yeyote atakayetoa baada ya swala, watu wamemaliza kuswali swala ya Idi, yeye ndio anataka atoe ile zaka, Nabii anasema fahiya sadaqatun minas sadaqati, hiyo ni sadaka katika sadaka zingine. Kwa hiyo zakatu hii, zaka ya fitri, huwa inatolewa kabla watu hawajaswali swala ya Idi. Na ndio maana tunaona hata msikitini watu wanahimizana, jamani, asiyotekeleza fitri alete, yule ambaye hajatoa fitri alete, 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 kuwahamasisha kwamba watu wakisubiri baada ya swala tayari jambo litakuwa limeisha. Sasa saumu wakati mwingine zinapandishwa kwa fadhila ya zinapandishwa kwa sababu ya zakatul fitri. Ikiwa wewe bado hujatoa zakatul fitri, tayari ujue ni mtihani ambao ni mkubwa, zaka yako itapandeje? Lakini vile vile baada ya kumaliza zakatul fitri, ibada iliyo mbele yetu ni ibada ya kusherehekea ya salatul Eid. Kesho Mwenyezi Mungu akitujalia, panapo majalio, tunatakiwa sasa tuende kusherehekea swala ama tuende kuswali swala ya Eid. Swala ya Eid ndugu zangu ni muhimu sana. Swala ya Eid kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu siku hiyo, na tunamshukuru Mola aliyotujalia kutoka katika ibada, lakini tumemaliza ibada kwa salama, kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutukubalia. Na siku ile swala ya Eid alfajiri, katika nasi kuna malaika ambao huwaamsha watu, jamani, tokeni muende mkalipwe, tokeni muende mkalipwe. Kila aliyokuwa anafanya ujira huwa anasubiri malipo, na leo ndio siku yenu ya kulipwa. Malaika hupita majumbani mwa watu akituhamasisha watu watoke, watu waende wakalipwe, waende sasa siku ya Eid ndio siku ya malipo. Lakini vile vile utaona kwamba umuhimu wa siku ya Eid ni siku ya kuombeana Mungu sana. Yaani kila mtu ni siku ambayo malaika wa Allah wanashuka ardhini wakipokelea amina za watu wanazoombeana. Ndio tunaona hawa wanachukuana kwenda kupata ile tabaruku sikukuu, hawa wanachukuana, hawa wanachukuana. Yote haya ni kufika hatua kwamba ukishamchukua mgeni wako muombe kwamba akuombee Mwenyezi Mungu. Siku ile ni muhimu sana. Siku ya Eid ni siku muhimu ya kuombeana Mwenyezi Mungu. Tusibakie kula tu na kuondoka. Watu waombe dua. Siku ile ni muhimu sana watu wakuombeana Mwenyezi Mungu. Siku ya Eid, na Eid hizi zilikuwepo tangia wakati waliopita, lakini zilikuwa katika mifumo. Mwenyezi Mungu akatubadilishia, akatuletea Eid yetu hii siku za sherehe mbili ambayo ni Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Lakini mwanzo kulikuwa na siku za sherehe wakiziita na kwa majina yao. Kwa hiyo siku ya Eid haswa ni siku mtu anataka ajue kwamba leo ndio siku yangu ya malipo. Lakini ndio maana wameambiwa hata wanawake wale ambao wapo katika siku zao watoke tu waende katika muswala. Wapo wanaoswali katika muswala na wapo wanaoswali msikitini. Hao watakaotoka wanawake ambao wana dharura ya kuswali waende kwa sababu ya kupokelea tu dua zinazoombwa na watu. Yaani hao watu waende kwa ajili ya kuweza kupokelea dua zinazoombwa na waumini, lakini wenyewe wasiswali kwa sababu wana dharura, wapo katika siku zao. Utaona umuhimu kwamba wa siku ya Idi kwamba ni siku sana ya kumwomba Mola. Mpaka wanawake hawa ambao waliokuwa na ada yao, waliokuwa na dharura zao, bado wanaambiwa kwamba watoke waende kule. Kwa hiyo ni siku ambayo ni nzuri, lakini si siku ya kurudi katika kule ambapo tulipotoka. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a. Yeyote atakayerudi nyuma alipokuaga kabla ya Ramadhani akaamua kurudi nyuma huko, hawezi kumdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Mungu hawezi kupata madhara, isipokuwa yeye ndio anaidhuru nafsi yake, yeye ndio anaitia nafsi yake katika matatizo na misukosuko mikubwa. Pale ambapo Ramadhani ilipotufikisha, haitakiwi tena turudi kule nyuma. Ramadhani ilitufanya kwamba vijana, ikawa vijana wapo katika mazingira mazuri, vijana wameacha kunywa mihadarati, vijana wameacha kunywa bangi, vijana wameacha kunywa pombe, vijana hata wale waliokuwa wanaishi na mahawara, baada ya Ramadhani kuingia hakuna tena mahawara. Yani watu walikuwa katika mfumo na nidhamu nzuri. Ndio ambavyo maisha tunayotakiwa tuishi katika dunia hii katika mfumo huo. Lakini si baada ya Ramadhani turudi kule tulipokuaga asili mwanzo kule tena. Utaona hapo ndio utajua kwamba nani Ramadhani ambayo imemwathiri. Yule ambaye Ramadhani sasa imemalizika anarudisha yule hawara wake. Huyu hajaathirika na Ramadhani, yeye ndio aliyoiathiri Ramadhani.
Ili kujua tumeathirika na Ramadhani, lazima tujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu, lazima tuishi maisha yale ambayo Mola anayetuamrisha tuweze kuishi. Tusiishi katika utaratibu na mifumo yetu ambaye tumejiwekea sisi wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, tuishi, tusiingie Ramadhani. Utaona watu wengine wanaingia na leo mpaka mtu anakuwa hoi ndani ya Ramadhani. Wengine wapo ambao wanarudi katika kunywa kwao bangi. Sasa hao watu bado tunawasihi kwamba Mwenyezi Mungu wa Ramadhani ni yule yule na Mola wa baada ya Ramadhani ni yule yule. Mwenyezi Mungu hayyun baqi, yupo hai na Mwenyezi Mungu amebakia. Kwa hiyo masomo yote tuliyopata ndani ya Ramadhani lazima tuyafanyie kazi, na sikukuu hii tusherehekee kwa amani. Haifai kusherehekea wewe jamii ikapata madhara kwa sababu yako wewe, jamii ikaumia kwa ajili yako wewe. Haikuwa Idi kwa sababu ya kuwapa madhara, bali Idi ni kwa sababu ya kushirikiana, kwa sababu ya kuungana, kwa sababu ya kuombeana Mwenyezi Mungu. Ndio lengo kubwa hasa ya sikukuu hii ya Idi. Lakini tule vile ambavyo ni vya halali. Tusifikie mahala tena siku ya Idi watu wanakunywa vile vya haramu, wanakunywa pombe, wanakunywa haifai. Siku ya Idi ni watu wale vyakula vizuri, watu wavae mavazi mazuri. Na siku ya Idi tofauti na Aljumaa. Aljumaa leo ni suna kuvaa nguo nyeupe, watu ni suna wakavaa nguo nyeupe. Lakini siku ya Idi vaa ile nguo ambayo ni nzuri unaipenda kuliko zozote. Siku ya Idi vaa ile nguo ambayo kwako unaona hii ni nzuri kuliko. Lakini Aljumaa vaa hata kanzu. Bora ya mavazi ya Aljumaa ni mavazi meupe. Lakini siku ya Idi ni ile ambayo utakayo itamani wewe mwenyewe. Kwa hiyo sikukuu ya Idi tusherehekee kwa amani, tusifikie mahala tukawapa madhara watu, tusifikie mahala Idi ikawa si Idi tena ni karaha. Hapana, haikuja kwa sababu ya lengo la kuweza kupeana karaha. Kwa hiyo watazamaji wangu wa Sky TV, niwatakie sana sikukuu njema, lakini elimu tuliyopata tuhusiane sote, mimi pamoja na nyinyi, tuendelee kuifanyia kazi wote kwa pamoja. Tusifike siku ya Idi tukawa tunakunywa vya haramu. Mtume ametukataza tusile vya haramu, kulu washrabu, kuleni na kunyweni, lakini tusile vile vya haramu na tukanywe vile ambavyo ni vya haramu. Nichukua nafasi hii kwa ajili yangu mimi na wewe mtazamaji wangu kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutufungulia, kutukubalia ibada yetu ya somo, lakini kutukubalia ibada zetu mbalimbali ambazo tulizozifanya ndani ya ibada hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tumuombe Mungu kwamba masomo yote tuliyopata ndani ya mwezi mtukufu Mwenyezi Mungu aweze kutukubalia. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu vile vile, ya Rabbi, kupitia ibada hii ya somo na ibada ya kesho ya Yaumul Eid, Mwenyezi Mungu ajalie kwamba channel hii iwe ni channel, awape nguvu hawa wenye kipindi hawa, kwa ajili wanafikia mahali wanafanya, wanatupa ikramu ya kuweza kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Tuna haki na sisi kuombea Mwenyezi Mungu hawa mabwana wote, Mwenyezi Mungu aweze kuwapa baraka, awepusha na mabaya, ili kwamba kipindi kikiendelea na sisi ndio tutapata nafasi ya kuweza kufikisha ujumbe wetu sisi. Kwa hiyo inshallah, ila huna mpaka hapa tuombe, nisema kwamba ila huna intahaitu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.